Mtazamaji wa Mawengi TV, tupo na muoaji aka bwana harusi mtarajiwa anaitwa Ringo.
Yeah.
Ni mwigizaji wa comedian ama vichekesho na nini. Leo tupo naye hapa, amezindua jambo lake, tutakwenda kujua vitu vingi kuhusiana naye. Bana Ringo, mambo?
Bwana mimi namshukuru Mungu niko poa. Kama unavyojua siku zote unavyotumia pumzi ya Mwenyezi Mungu. Sio kama mimi ni mwema sana au sisi tuliokuwa hapa wote ni wema sana, hapana, bali ni kwa neema yake. Kwa hiyo na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Anasema kila na mwenye nafsi na amsifu Mungu. Yeah.
Okay, mtu atajiuliza sasa kwamba Ringo toka ameanza sanaa ni muda mrefu, leo ndo anakuja kutangaza kuoa.
Ni kweli.
Yaani imekuwaje? Kwa nini imechukua time ndefu na umesema kwamba eti sasa hivi ndio umeona ni umri sahihi? Kwa nini?
Na tukija kwenye maandiko anasema mke mwema hutoka kwa Bwana. Umeelewa sijui. Sasa mimi nadhani hii ni wakati sahihi sasa wa mimi kupata mke mwema kutoka kwa Bwana. Ndio huyu nimempata. Ndio maana nimeona sasa nioe. Yeah.
Ulikutana vipi na mke wako na ni mtu maarufu?
Yeye sio mtu maarufu lakini nilikutana naye kwenye shughuli zetu hizi za kazi. Yeye sio msanii wa kuigiza, yeye ni mtunzi. Na kuna baadhi ya sinema zangu nyingi ametunga, kama ukiona ile Mo, kuna Sanduku, kuna movie nyingi ameandika yeye. Kwa hiyo tulikutana kwenye mambo ya kazi. Kama unavyojua watu wakati wengine wanakuona kwenye ndege na maparashuti wanatongozana huko kwa angani. Kwa hiyo mapenzi yanakuja kokote pale automatically. Oh, yeah.
Ilikuwa rahisi kiasi gani kukuamini kwamba ukweli upo serious, maana wewe ni comedian, mwingine anaweza akajua huyu labda ananitania joke.
Ilikuwa ngumu kiukweli, kama mimi kwenye kutongoza sio fundi kabisa, lakini nilimueleza tu hisia zangu. Unajua kuna wakati mtu anakuelewa, unaweza kujikuta unataka kitu fulani ukajikuta unazungumza automatically mtu anajua kabisa. Unaweza kujizungumza ukawa kama kichaa hivi. Umeshanielewa sijui, si umenielewa hapo? Unaweza kama umetaka jambo fulani la umuhimu ukajikuta labda una njaa, unamuomba mtu kitu, unalalamika mpaka mtu anajua yes, huyu anaashiria kweli. Kwa hiyo mimi pointi zangu nilizozimwaga pale naamini yeye japo kutongoza sijui, lakini aliona huyu ana nia thabiti kabisa ya kutaka kitu. Japokuwa ilikuwa na ugumu kidogo kwa sababu yeye ni mtu wa imani, mtu wa kumuomba sana Mungu. Ya, na mimi nilimpenda hivyo kuona huyu basi atanifaa mimi. Ya.
Ulikuwa pia ulibahatika kupata watoto before hujaingia kwenye ndoa? Unao?
Ya, na watoto wawili nje. Na watoto wawili. Kwa sababu mimi nishaishi na wanawake kama wawili ndani. Ndio maana nikasema mke mwema anatoka kwa Bwana, kwa sababu hao nilokuwa nao nimeishi nao. Mwingine niliishi naye miaka 6, mwingine niliishi naye miaka 7, na huyu nimeishi naye miaka 8. Kwa hiyo ona ni jinsi gani hao, kwa nini sikuwaoa nimemuoa huyu. Kwa hiyo ina maana tumeendana kitabia. Japo kwa yeye kama kibinadamu naye anakuwa na mapungufu yake, lakini sio yale sasa ambayo yalikuwa nao wale wengine tulioshindwana. Unajua wanasema kila shetani na mbuyu wake. Kwa hiyo mimi naona hapa ni wakati sahihi, nimefika, nimechunguza, nikaona mimi na huyu tabia zinaendana.
Yeye mmekaa muda gani mpaka umekuja kusema sasa hivi namuoa?
Yeah. Miaka 8, huu mwaka nahisi wa 8 huu, kitu kama hicho, kama sio wa 8 wa 7, kwa sababu tuna mtoto ana miaka 4 sasa hivi.
Oh.
Anaitwa Eliza. Yeah.
Kwa miaka 8 yote ulikuwa unasubiri, ulikuwa unachunguza ama kitu gani?
Unajua ni harakati hizi, harakati. Unajua jambo la ndoa, unajua sio jambo la kufanya haraka, umeelewa sijui. Ndio maana nikasema tupo katika pia kusomana tabia, lakini hapa katikati kulikuwa kuna mambo mengi mengi pia, unajua. Kwa kuna vitu vingi vingi. Mimi nasema ndoa ni maamuzi, lakini kipindi hicho tu naishi naye tayari nilikuwa nishamtolea mali, nishamtolea barua nini, kila kitu nilikuwa nishamaliza. Ila ilikuwa tunataka kujipanga tu kwenye swala hili.
Jambo limezinduliwa leo mwezi Mei.
Yeah. Na.
Sasa mtu anajiuliza mwezi Mei afu ndoa mwezi wa 6. Kuna nini hapa kitakuwa kinaendelea hapa kuelekea harusi?
Yeah. Mimi nadhani kwa sababu ya la jina la mwezi wenyewe ndio tumeona tubebe hiyo, kwa sababu tour inaanza hii Mei, si ndio? Mpaka itakapoisha mwezi huu, na maana tutakuwa tumefunga kamati yetu kama walivyoeleza pale. Kwa hiyo hii ni kamati kuu kama tulivyofafanulia, japo ilikuwa surprise watu hawakuelewa, lakini ni kamati kuu ya harusi ya Ringo. Ama Jacob Mkweche au Sabufa. Yeah.
Kwa hiyo huu mmoja ni wa muda mrefu au umekuja hivi hivi majuzi?
Yeah.
Tukiangalia watu wengi mfano Tin White, Pili Kitimtim wanafanya kazi pamoja hadi Rayvanny.
Ndio.
Mtu anaweza akajiuliza huu mmoja ni kama mmechezesha tu hapa mnatuambia ni umoja.
Hamna, ndio maana umeona wapo wasanii tofauti tofauti tu, sio kitimtimu peke yake, lakini umoja ulikuwepo muda mrefu. Kama unajua sisi tuna taasisi yetu ya wachekeshaji ipo, unaona msemaji kama unavyomuona mkono, mwenyekiti wetu ni Tin White. Umoja upo, ila tu haikuwahi kutokea jambo kama hili. Na tulilifikia hili kwa sababu tuliona wakati kipindi cha nyuma waliotangulia kuoa, ina maana Tini, Mkojani, Na wengineo, umeelewa? Watu wengi walikuwa wanalalamika, jamani, kuna shughuli zenu tunazisikia tu, mashabiki wale wadau. Kwa tukaona sasa hatuwezi kuwafikia watu wote, labda wengine hatuwajui wanahitaji kushiriki kwenye harusi. Kwa ndio maana tukawaita nyinyi ndugu zetu wanahabari, kwa sababu tunajua ninyi ni watu muhimu sana kwa jamii. Kwa ndio maana tukawaita hapa tujumuike kwa pamoja, tushare hivi na tukataja na namba za simu. Nia sio kuomba, nia kwa wadau na mashabiki zetu. Kwa yeyote yule anahitaji kadi, basi apige namba za simu ambazo zimetajwa pale, tunampatia kadi ili mradi naye ajumuike kwenye harusi ya Ringo, kwa sababu tuliona kipindi cha nyuma watu walilalamika sana. Yeah.
Kadi zimeshaanza kutoka au zinaanza kutoka?
Kadi tayari zipo, yani kadi zipo tayari, hata mtu akitaka sasa hivi anapatiwa. Kadi zipo tayari, na ila tumefanya tu uzinduzi huu ili watu wajue sasa kama tutakapokufikia kokote, kwa sababu wapo wadau wetu kabisa ambao tushawa point ambao tutawafikia. Kwa hiyo tumewataarifu tu tunapowavamia wasione ghafla. Lakini pia kwa shabiki yoyote anayeamini anaweza akachangia, apige namba za simu, hatumbagui mtu. Yaani hii harusi nataka iwe furaha kwa mashabiki, kwa wadau wetu, yani kila mmoja awe na furaha kujumuika kwenye harusi hii.
Sasa nakuwa najiuliza kwamba itafanyikia ukumbi gani na unahisi itatosha kweli kwa fan base ambayo uko nayo?
Naam.
Na
Ukumbi tutautaja, lakini pia hata kama watu wataongezeka inawezekana. Tumejiandaa kiukweli, na ndio maana tumeamua kufanya hivi, ujue tumejiandaa. Kila kitu kinawezekana. Yeah.
Turudi kidogo kwenye comment.
Naam.
Kwanza ulichange, umekuja unajiita Ringo Sabufa. Kwanza why Ringo Sabufa?
Yeah.
Yaani imekujaje?
Sasa hapa kuna sasa hivi nimechanganya mashabiki design mbili. Umeelewa sijui eh? Kuna mashabiki zangu walikuwa wananifahamu kwenye CDs, umeelewa sijui eh? Lakini sasa hivi nipo DSTV pale, nipo kitimtimu. Kwa hiyo pale kuna jina natumia ndio hili la Sabufa. Sasa kuna mashabiki wapya ambao nimewaongeza. Kwa ndio maana pale kwenye Instagram nimeweka Ringo Sabufa ili mradi anayejua Ringo ataliona pale, na anayejua Sabufa anafuatilia mashabiki wapya pia watanifuatilia pale. Ndio maana kuchange pale nikaweka Ringo Sabufa ya.
Haijakuathiri kwa namna yoyote kubadilisha jina labda?
Hamna, kwa sababu watu Ringo si wanajua hili Ringo na hawa washabiki wapya wanajua hili Sabufa, hamna shida yoyote.
Kipindi cha nyuma filamu zako wewe na Tini zilikuwa nyingi sana, mmetengeneza kwa pamoja.
Ndio. Naam.
Huu mwendelezo tutarajie tena kuendelea kumuona Tini na Ringo Sabufa ama ndo sasa hivi kila mtu mambo yake?
Naam. Inawezekana kama umeona juzi kati hapa tulitoa zile utani zile, tulikopo mimi, Mkojani, Mkono, Tini, tulitoa kwa pamoja na juzi hapa tayari, na sio juzi tayari kuna series inaendelea inaitwa Sele, nimefanya na Mkojani, ipo inaendelea kwenye channel yake ya Mkojani Gang. Lakini pia na mimi na channel yangu sawa bwana inaitwa Ringo Mwarabu, pia tayari nishafanya pia na Mkojani, itaendelea pale. Kwa baadaye tutakutana wote pia tutafanya kazi kama unavyoona huu umoja huu, basi ndio utarajie pia kuna umoja pia wa kufanya kazi kwa timu kama unavyoiona hivi. Yeah.
Upo kwenye industry muda mrefu, generation mpya zimekuja, unazishuhudia.
Ni kweli. Ndio. Ndio.
Vijana gani ambao unajivunia unasema kweli wanakuja vizuri na wakikaza hapa unasema watafika?
Yoyote anayefanya vizuri mimi nampenda. Siwezi kuwataja wote mmoja mmoja. Mimi nampenda mtu yoyote anayefanya vizuri na nampenda kila msanii yoyote wa Tanzania anayewakilisha nchi yetu na kufanya vizuri, ndio maendeleo tunayoyataka. Kwa hiyo mimi nawapenda wote, anayefanya vizuri na msifia, nikiona mapungufu yake basi kama ninayo namba yake nitamwambia kama hapa kuna 1 2 3. Yeah.
Okay. Baada ya harusi kufanyika tutarajie nini kutoka kwa Ringo, especially mashabiki zako na watu ambao wanakufuatilia?
Ndio. Matarajio yale yale tu, mimi ni mtu wa kazi, wananijua, wananifahamu. Watarajie tu kazi zitaendelea. Harusi haito ni asili chochote ya kusema labda Ringo atabadilika. Hii ndo kazi yangu, na hata ninayemuoa mwanamke anategemea kufanya kazi na mimi nifanye kazi ili maisha yaendelee, tuwalee watoto wetu. Kwa hiyo nadhani nitazidisha mapambano zaidi, Mungu akipenda.
Okay.
Yeah.
Cha mwisho kabisa, kuwa kwenye mahusiano na mtu maarufu na kuwa na mahusiano na mtu ambaye sio maarufu.
Yeah. Ndio.
Unadhani wasanii mkideti kwa wasanii wenyewe ndio mahusiano yanakuwa hayadumu au mpaka huku? Maana wengi wanatafuta watu ambao sio maarufu ndio wanani.
Sasa hapo ni chaguo la mtu. Naweza nikasema pia mimi napenda wapo watu maarufu pia wameoana, wamedumu, mfano kama Kevin na Nikita mpaka leo hapo. Kwa hiyo mimi nasema msanii naye ni binadamu kama binadamu mwingine. Unajua kinachomata hapa ni tabia. Ni tabia tu. Ni kama watu wanavyosemaga labda wasanii wawili wamekufa. Sasa wasanii wanakufa kweli kwa sababu msanii ni maarufu, ndio maana wanaonekana wengi wanakufa, lakini kila siku lazima watu wafe.
Kwa hiyo ni jambo la kawaida, mimi niseme tu, lakini tu labda kwa sisi wasanii kama labda umeoa tupunguze tu yale matumizi mabaya ya kimitandao. Yaani kama wewe msanii kazi yako inakuruhusu wewe uposti kwenye mitandao, basi mwanamke wako asiwe kama wewe, naye asijiingize kwenye formula ile. Mimi naamini wote mkiwa mnajitupatupa huko kwenye mitandao, unajua wengine akishaoa basi yule mke wake ndio inakuwa sifa kwenye mitandao. Hey. Ile nayo inachangiaga ya kubomoa mahusiano kiukweli. Siwezi kusema labda mimi mtu wangu sio maarufu basi ndo tutadumu sana. Yeye ni binadamu, huwezi jua, tunaoana tunafurahi leo, kesho tunaachana, huwezi kujua kwenye moyo wake. Lakini maisha kwenye mitandao tupunguze sana kuwaweka wake zetu kwenye mitandao.
Okay, shukrani sana. Kionjo chochote cha Ringo watu wanaona.
Leo bwana sipo vizuri sana. Leo nipo sana serious. Leo nipo sana serious, lakini nawapenda sana mashabiki zangu. Jamani, Ringo wewe senye.